Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Tutaangalia kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 22, tutaanzia mstari wa kwanza. Amen. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Sham na Israeli. Ikawa mwaka wa tatu, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Sham? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tukapigane na Ramoth Gilead? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, ulizia leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gilead kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, ayupo hapa nabii wa Bwana tena tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la. Mfalme akasema asiseme hivi. Mstari wa 9. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Mstari wa 11. Na Zedekia mwana wa Kenan akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, wakisema, kwea Ramoth Gilead ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme, neno lako na liwe. Na kusi kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Nao niongee kitu kimoja wakati tunaendelea kusoma. Hii hadithi inaongelea uhalisia wa mambo yanayofanyika kutoka kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Amen. Na nataka uelewe, that's why nimesoma naisoma story karibu yote ili uipate picha. Alafu nitazungumza kwa uchache sana. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu Mungu amezidi kutubariki hapa juu. Sema amen. Hallelujah. Amen. Alright. Tuangalie mstari ule wa 13. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya. Sasa ukisoma hii story utagundua kulikuwa na vita kati ya watu wa Sham na Yuda. Wakati ufalme wa Israeli umegawanyika, uligawanyika sehemu kuu mbili. Kulikuwa na ufalme wa Yuda na ufalme wa Israeli. Ufalme wa Yuda ulikuwa una comprise makabila mawili. Amen. Tuko pamoja? Alafu ufalme wa Israeli ukawa una comprise makabila 10. Sasa makabila 10 ya Israeli yalikuwa yanaongozwa na mfalme anayeitwa Ahab, kama unavyoona hapa. Alafu makabila yale mawili, yani ufalme wa Yuda ulikuwa unaongozwa na Yehoshafat, na ufalme wa Israeli ulikuwa tayari umeshaasi, umemwasi Mungu. Tunaona ufalme wa Israeli ndo alikuwepo Ahabu na Yezebeli.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo tunaona kwenye ule ufalme wa Israeli walikuwa wanasikiliza miungu tayari. Walikuwa wanasikiliza nini? Wanasikiliza miungu. Na kumbuka nabii ambaye alikuwa nabii kiongozi alikuwa ni Yezebeli. Yeye alikuwa na manabii wake ambao tunaita manabii wa Baali. Kwa hiyo nabii wa Israeli au mfalme wa Israeli alikuwa anamchukia Mikaya, mmoja ya nabii aliyekuwa anapatikana kwenye ufalme wa Israeli, ambaye alikuwa anatabirigi ukweli, na alikuwa anatabiri sio kwa ajili ya kumpendeza mfalme, alikuwa anatabiri kama Mungu anavyotaka. Wangapi wanaelewa mpaka hapo ninachoongea? Kwa hiyo tunaona wakati huu sasa Yehoshafat ameenda kumtembelea mfalme wa nini? Wa Israeli. Wakati ameenda kumtembelea mfalme wa Israeli, mfalme wa Israeli aka raise issue. Ni kama vile ambavyo umeenda kumtembelea rafiki yako, alafu unaanza kupiga naye story. Wakati wanapiga story, tunaona sasa hapa mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu akaanza kumwambia mfalme Yehoshafat, unajua bwana, mimi nina ugomvi sana na watu wa Sham, na ni takriban miaka 3 hatujapambana nao. Na pamoja na kwamba hatujapambana nao, lakini hawa jamaa walishanichukulia mji, walinipokonya mji wakati wa mapambano yaliyopita. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? So akasema okay, sasa wewe umeshakuwa rafiki yangu, na kwa sababu umeshakuwa rafiki yangu, nataka tutoke kwenye hii vita tukapambane pamoja, ukanisaidie tukawapige watu wa Sham. Umenielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Amen. So tunaona sasa wakiwa wamekaa Samaria. Samaria ndio ulikuwa mji mkuu wa Israeli ambao una makabila 10. Umenielewa? Na Yerusalemu ulikuwa mji wake mkuu ukawa haya makabila mawili ya Yuda ambao ndio ufalme wa Yuda, makao yake makuu yalikuwa ni Jerusalem. Mmenielewa? Kwa hiyo hawa walikuwa ni Samaria, hawa walikuwa ni wapi? So tunaona hapa mfalme Yehoshafat alikuwa ametembelea Samaria ambao ni makao makuu ya mji wa taifa la Israeli. Amen. Nakupa history kidogo ili uelewe kitu gani kilikuwa kinaendelea. Sema amen. Kwa hiyo tunaona sasa wakiwa katika mazungumzo, Yehoshafat alikuwa ana hofu ya Mungu ndani. Yehoshafat alikuwa ni mcha Mungu tofauti na nani? Na Ahabu. Akasema sasa sikiliza, kabla hatujaenda kwenye hii vita, naomba ufanye kitu kimoja. Akasema naomba, akauliza, je, hakuna nabii yoyote ambaye anaweza akatutabiria hapa, akatupa mwelekeo wa picha ya mahali ambako tunaenda kupigana? Sema amen kama unanielewa. Akiwa anamwambia anasema okay, unajua nina nabii mmoja hapa. Hata Ahabu mwenyewe alikuwa anamjua Mikaya ni nabii wa kweli. Na ndio maana unaona kwenye maelezo yake hakutaja wale manabii 400 ambao walikuwa wanambashiriaga kwamba nenda ukapigane, nenda wewe umebarikiwa. No. Akasema okay, kuna nabii mmoja ambaye ninaye hapa, ila tabia yake mbaya moja anayo. Kila akija hapa ananibashiriaga mabaya, ananitabiriaga mabaya. Wangapi wanaelewa? Yehoshafat akasema okay, hebu muite huyo mtu, atakuwa na neno la Bwana. Muite, tumsikilize, atakuwa na neno la Bwana. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? So Mikaya akaitwa. So akati ameitwa, kabla hajafika kulikuwa tayari wale manabii 400 wameshatangulia pale, wameshamtabiria mfalme. Mfalme, sikiliza, wewe utaenda kushinda, Bwana yuko pamoja na wewe. Na Zedekia, moja ya manabii, akaenda akamtabiria mfalme, akamwambia sikiliza, wewe unaenda kushinda hivi vita. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo ukiona manabii wa uongo hawakuanza leo, manabii walianza wa uongo walianza toka enzi hizo. Amen. Amen. Lakini nitakuelekeza namna gani Sedekia alitabiri, na alitabiri uongo, kwa sababu hata wakati anatabiri hakuelewa kwamba hata yeye mwenyewe kwamba alikuwa anatabiri uongo. Sikiliza. So maandiko yanasema Zedekia akatabiri pamoja na wengine wakaja wakamsupport. Tunaona pale kwenye ile mistari.
Tuangalie pale mstari wa 12. Angalia mstari wa 11 na 12. Na Zedekia mwana wa Kenan akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Umeelewa? So tunaona akachukua pembe za chuma akamuonesha. Ukionyesha pembe za chuma, manake ni pembe zenye nguvu, manake you will go to war and you will win the battle. Umeelewa? So wakaja manabii wengine, mstari wa 12, na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, wakisema, kwea Ramoth Gilead ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Umeona? So wakaja wakamtia moyo. So hii ni kama sometimes kwenye maisha ya kawaida tu, anakuja nabii atakwambia nenda kwenye biashara utatoboa, nenda kwenye hiki utatoboa. Ndio kama hapa. Sema amen. Sometimes Mungu anaweza kukwambia nenda, usiende kwenye hii biashara. Hata kama una uwezo nayo, anaweza kukwambia usifanye nini? Usiende. Kwa nini usiende? Kwa sababu Mungu anaangalia mbele. Sema amen. Alright. Angalia mstari wa 13. Sasa kuna mjumbe ametumwa akamwite Mikaya. Alipotumwa, angalia mstari wa 13 sasa. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia, akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme, neno na liwe na kusi kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Nisikilize vizuri hapa. Wakati yule mjumbe ameenda kumwita Mikaya, akamwambia, sikiliza Mikaya, manabii wenzako wametangulia na wameshatabiri vizuri kwa mfalme. Tunajua tabia yako ya kuongea vibaya kwa mfalme. Sasa nakusihi, utakapoenda usitabiri mabaya. Hakikisha unaenda kutabiri kama vile ambavyo wengine wametabiri mema. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? So you can see here now, na nabii hapa analazimishwa, ametishwa. Usijidai unajua jua. Na unaona pale akamwambia, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. So wakamchimba biti kwamba ukifika pale achana na kusema Bwana asema sijui utakufa au utashindwa. No, usitabiri hivyo. Ukifika pale usitabiri kwamba ile biashara itakwama. Usitabiri kwamba pale watafeli. Ukifika pale sema wewe utabarikiwa, wewe utaenda pale utashinda. Amen. Amen. Wangapi wananielewa ninachoongea? The story is very interesting. Angalia mstari unaofuata. Mstari wa 14. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana liambialo ndilo nitakalo linena. Neno lile atakalo niambia. So you know what? Sometimes watu wengi tunapenda kusikia maneno ambayo yanabariki mioyo yetu. Mara nyingi hatupendi kusikia kitu anachosema Bwana. Mara nyingi tunapenda kusikia vitu ambavyo hisia zetu zinasema, hisia zetu zinataka. You know, sometimes mtu akiwa ni mgonjwa anataka asikie utapona. Hataki kusikia kwamba usipokuwa makini utakufa. Unanielewa? Kuna mtu anapenda kusikia biashara yako hii itaenda, itaenda. So anapokea fungu pale, nabii wa Bwana anaondoka. So watu wengi wanadanganywa na mafungu. Wakishapokea mafungu basi nao ana prophesy. Amen. Mstari wa 15. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gilead kupiga vita au tunyamaze? Kumbuka hapa Mikaya ameshaambiwa ukifika pale tabiri mema. So sweet. Angalia. Maandiko yanasema akamwambia, kwea ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. So Mikaya alipofika pale akamtabiria anachokitaka. Umeelewa ninachoongea mpaka hapo? Now you understand the story. Kwa sababu yule jamaa ameshaambiwa ukifika pale mwambie mfalme utafanikiwa, utatoboa. So Mikaya alipofika pale akasema kama mfalme anavyopenda. Angalia mstari wa 16. Mfalme alikuwa anajua kabisa Mikaya hapa anamdanganya. Mstari wa 16. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
So imagine, pamoja na kwamba mfalme ameshatabiriwa, lakini alikuwa haamini kwamba huyu jamaa ananitabiria ukweli huyu. Haiwezekani leo Mikaya amekuja hapa anitabiria ukweli. So akamwambia mfalme, akamwambia mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Katika mstari wa 17. Mikaya sasa akamwambia, okay, kumbe unapenda ukweli eh? Ngoja nikwambie. Akalia mstari wa 17. Akasema, naliwaona Israeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani mwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibadilisha hata nibashiria mema ila mabaya? So imagine jamaa baada ya kwanza kuambiwa ukweli sasa tena akakasirika tena. Si unaona hapo? So jamaa akakasirika kwamba huyu jamaa nilijua yale aliyoongea sio ya kweli. Aliyoongea mara ya kwanza yalikuwa ni ya uongo. Si unaona, anamwambia Yehoshafati, hapo huyo sasa. Unaona, si nilikwambia huyu jamaa akija atanibashiria mabaya. Kwa sababu gani? Ameongea kwamba niliona taifa la Israeli limetawanyika. Maana yake kama limetawanyika, maana yake wameshindwa vita. Kama limetawanyika, maana yake hakuna kiongozi. Na hapo unaona mstari wa 17. Akasema naliwaona Waisraeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Maana yake mfalme ameshakufa. Maana yake kama taifa linatawanyika, maana yake mfalme amefanya nini? Amekufa. So anaanza kumpa picha ya kitu alichokiona kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Lakini kumbuka ya kwamba mfalme hapendi picha za kweli, hapendi kupewa taarifa za kweli, anapenda kuambiwa uongo, kama vile ambavyo watu washirika wengi siku hizi wanapenda kuambiwa uongo. Wakisimama wakiambiwa utakunywa soda kesho, so anasema amen, pastor amesema nitakunywa soda. So sometimes kuna jambo baya liko mbele, lakini kwa sababu umeshazoelea kuambiwa uongo, haupendi ukweli, unaona unapokea tu maneno ya uongo ya uongo. Na ndio maana sometimes anasema mbona kama ahadi za Mungu hazitimii? Angalia kitu kinachotokea. Amen. Mstari ule wa 10 na mstari wa 19. Baada ya mfalme kulalamika sasa, kwa nini unanibashiria mabaya? Mstari wa 19. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wa kuume wa kushoto. So akaanza kudownload kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Akaanza kumwelekeza picha ambayo ilikuwepo. Ambia, nilikuwa nimekaa na nikaona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wa kuume na wa kushoto. Alright. Mstari wa 20. Bwana akasema, ni nani? Angalia sasa, anaanza kuelezea meeting iliyokuwa inaendelea. Bwana akauliza, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe Ramoth Gilead aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Now akaanza kutoa story ya namna gani vitu vilikuwa vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. So ile mara ya kwanza wanakuja manabii, kuna movie ilikuwa inaendelea rohoni, kuna vitu vilikuwa vinaendelea rohoni, lakini Ahabu alikuwa haelewi. Angalia mstari unaofuata. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo. So imagine katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ya hali ya moyo wa Ahabu, listen to me, kwa sababu ya hali ya moyo wa Ahabu ya kupenda uongo, rohoni kule pepo wa uongo walikuwa na nguvu. Unielewe vizuri. Kwa sababu ya kupenda uongo, na Mungu kumbuka, alikuwa anachukizwa na Ahabu na mkewe. So alikuwa anatafuta ni namna gani nitamwangusha Ahabu. Mungu anaangalia. Na listen to me. Mara nyingi watu wengi hawajui kuna vitu ambavyo vikiwa consistently kwenye maisha ya mtu vina attract battle between you and God. Umeelewa ninachoongea? So hapa ilikuwa sio vita tena kati ya Ahabu na Washamu, ilikuwa ni vita kati ya Ahabu na Bwana.
Kumbuka, moja ya chukizo ambalo Mungu analisema lilikuwa chukizo kubwa ni Ahabu kumuoa Yezebeli. Moja ya chukizo. So Mungu anaweza akakasirika kwa sababu umemuoa aina fulani ya mke. Akakasirika. And here you can see. Na vile vile sio kwa mwanamke tu, hata mwanaume. Mungu anaweza akakukasirikia kwamba umemuoa mwanamke fulani, na mwanamke fulani unaweza kukasirikiwa na Bwana kwa sababu umeolewa na mwanaume fulani. That's why marriage ni very sensitive part mbele za Mungu. Imagine Mungu anamkasirikia Ahabu sio kwa sababu amezini, sio kwa sababu ameua, ila kwa sababu amemuoa mwanamke achukizaye. Wangapi amenielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? So Mungu akawa anatafuta namna gani amwangushe Ahabu. So hapa inatokea moyo wa Ahabu unatafuta vita. So Mungu akasema okay, hapa nataka nimwangushe. So wakati anatafuta neno akawa anamwambia ni okay, hapa unasoma kwenye mstari wa 20. Mungu kumbuka sio muongo. Malaika sio waongo. Malaika wa Bwana sio waongo. Kwa hiyo hawezi wakasema uongo. So sasa okay, hapa ni nani atakayeenda sasa kudanganya? Kwa sababu malaika wangu hawezi kudanganya, mimi siwezi kudanganya. Amen. Now akasema hivyo, Bwana akasema ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akoe Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyo akasema hivi na huyo, maana yake kulikuwa na kikao. Malaika huyo anatoa suggestion, huyo hapa anatoa suggestion, huyo hapa anatoa suggestion. Suggestion zote zilikuwa hazifiti kwa sababu watu wote ni watakatifu. Umeelewa? Unajua Bwana, tukienda kumuua Ahabu itaonekana wewe una hasira. Mungu anaona hii suggestion hiyo leo. So maandiko yanasema ghafla likatokea pepo moja. Boom. Umewahi kuona zile movie za Kinigeria? Kijitu kinatokea. So kipepo kikatokea piu. Kikasema hapo mstari ule unaofuata. Ya 21. Akatokea pepo piu. Sema piu. Yes. Akasimama mbele za Bwana. Akasema nitamdanganya. Oh, Mungu akasema wow, wow, wow. Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo. Kumbuka pepo ndo ana uwezo wa kujibadilisha kuwa wa uongo, kuwa akasema ukweli. So now here the demon appeared. Akasema mimi nitatoka naenda kumdanganya. So listen to me carefully. Siku zote Zedekia alikuwa anatabiri ukweli. Lakini on that day, kwa sababu alikuwa anatafuta na yeye alikuwa na shida mojawapo, na nitakuonesha kwa nini pepo alikuwa na access kwenye moyo wa Zedekia. Kwa sababu hata Zedekia mwenyewe alikuwa hajui ni lini pepo la uongo lilimwingia. Umeelewa? Kama vile ambavyo hata wewe unawezekana usijue ni lini pepo fulani lilikuingia. All right. No, nikuonesha. Basi angalia, Bwana akasema okay, Bwana okay, right, twende kwa mstari wa 23. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Bwana amenena mabaya au? Maana yake kusema Bwana amenena mabaya, maana yake Bwana ameruhusu mabaya. Kumbuka